Ambayo ni kidney disease. K yenyewe tunasema kidney disease, na among the kidney disease ni kuna zile zitu tunaita chronic kidney ama failure ama CKD, chronic kidney disease.
Disease.
Na hiyo chronic kidney disease inachangiwa na madawa ambayo tunasema kuna madawa tunatumia kama painkillers, NSAIDs, hizo zinachangia pia kuharibu figo.
Ndio.
Na baadhi ya madawa tena ambayo tunatumia sana sana ambayo inaweza haribu figo ukiwa na chronic kidney disease na utumie herbal, kwa sababu hizi herbal hatujui dosage yake.
Ndio.
Unaweza kuwa unatumia dawa ambayo inasaidia katika mwili, lakini dosage yake hatuijui iko kiwango gani.
Lakini dozi yake ni mara 10. Naam.
Na ukikuja kwa I ni zile tunasema tukiorodhesha tena kidney, then I ni inherited genetic diseases ama predispositions. Kuna wale watu ambao kuna uwezekano wa kupata sana kidney cancer kwa sababu ya ile kimaumbile.
Ndio.
Na ukikuja kwa D ambayo ni kidney, bado tukisonga pale sasa ndio tunapatana na drugs.
Ndio.
Na part of the drugs ambazo tuna hatarisha watu kutumia ni zile madawa za herbal. Hizo zimechangia sana kuleta sio tu kansa ya kidney but pia kansa ya liver na kuleta magonjwa mengine kwa mwili kama liver failure na kidney failure, ambazo ni vitu pia zinaweza changia sana mtu kupata ugonjwa wa figo.
Naam.
Wewe ukiona kwamba uko na maumivu yoyote katika mwili, ni mzuri kuelekea katika hospitali kuweza kupimwa na daktari, na kama utapatikana na ugonjwa wowote, tafadhali watu watumie what we call the conventional medicine. Hizo herbal medicine zile tunaita alternative. Kwa nini uende kwa alternative kama kuna conventional ambayo imepimwa na imejulikana kwamba inaweza tumia katika kila mtu bila kuleta madhara yoyote?
Bila shaka.
Alternative inamaanisha hauna option. You are going for alternative medicine because you don't have an option. If you have an option, enda kwa daktari uweze kupimwa. Madawa ya herbal ni mbaya katika mwili, na ndipo sasa tunapata, ukiangalia katika takwimu utapata kwamba inaathiri sana wale watu ambao wako katika zile sehemu zenye wanatumia haya madawa ya herbal medicine.
Naam.
Sitataja kwa sababu tu ya
Watu husema mgala muue na haki mpe, manake herbs si ati ni mbaya zaidi, ni vile tu watu wafahamu dozi yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mimi ni wale ambao napenda kuambia wagonjwa wengine kama kuna njia zingine ambazo zaweza
The alternatives.
kuongezea katika matibabu na labda kuongeza maisha ya mgonjwa. Herb pia ni muhimu.
Ndio.
Tunayatumia haya kila siku. Kama mfano ginger, kila mtu anaweza kunywa ginger. Tunakunywa chai ya dawa, hayana madhara yote, hiyo yote ni herb na inaweza saidia pia kupunguza zile shinikizo za damu juu.
Ndimu.
Tunajua hiyo. Herb zingine kama vile kakamints, tunatumia cinnamon, zote hizo moringa, zote pia zinahusika katika kusafisha damu mwilini, lakini lengo muhimu ni dozi yake inaita haijulikani.
Moringa. Haijulikani. Naam.
Sasa ikifanywa uchunguzi inaweza saidia katika matibabu ya
Naam.
Na daktari, hata umesahau tu kuambia kwamba madawa mingi ambazo tunatumia kutibu kansa bado pia ni herbs.
bado pia ni herb.
Zinatolewa kwa miti, lakini dosage tunaijua na tunaifahamu na madhara yake imepimwa na imethibitiwa.
Yes.
Naam.
Ndio.
Yeah.
Shukran sana wataalam kwa swala kama hilo. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hivi sasa, ni kupeleke maeneo ya Taita Taveta. Mwandishi wetu Julius Mareke Mwakivo yupo tayari. Julius, washikadau wa Kenya wanasemaje kuhusiana na hamasa ya ugonjwa huu wa saratani ya figo?
Namshukrani sana Joash Onsare kutoka studioni leo.